Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi hiki kinaletwa na kanisa la Umoja Church lililopo Dallas, Texas, lakini tunasikika ulimwenguni popote kwa wale wote wanaosikiliza lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Vipindi vyetu vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi kama siku hii ya leo tunakuwa na dakika 90 za maswali na majibu. Basi bila kupoteza muda, na kwa niaba ya dawati zima la Bible Study nachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi cha leo, na ninaomba nimkaribishe Brother Jerry ili aweze kuendelea na kipindi cha leo. Karibuni sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca kwa ukaribisho, na vile vile nichukua nafasi hii kuwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati. Kalenda siku ya leo inasema ni tarehe 27 ya April kwa huku Marekani, East Africa ni tarehe 28 ya alfajiri. Tunawashukuru wote ambao tunaona wameingia, wengine kutoka Tanzania mmeweza kulogin kwa mapema kabisa. Tunamshukuru sana Mungu katika hilo. Kama kawaida basi tunakupa nafasi ya mwisho kwa ambayo uko katika kipindi live kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali kamati ile flyer uliotumiwa ukiwakaribisha watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba Bible study yako inaijia kwa lugha ya Kiswahili kwa hisani ya makanisa ya Umoja ipo hewani. Naam, siku ya leo kama alivyosema dada Prisca ni ile siku ya maswali na majibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla tujaanza basi tutafungua kwa sala. Naomba nimkaribishe baba mzee wa maono wa kanisa hili la Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atufungulie kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana Baba Askofu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Basi niende kufungua kipindi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa ili kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake katika kipindi hiki cha maswali na majibu cha dakika 90. Tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha leo, tunakianza katika jina lako Mungu Baba na jina lako Mungu Mwana na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kubariki kipindi chetu kwa sala ya jioni. Naam, tunaingia moja kwa moja basi katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Kwa hivi sasa line yako ipo muted, iangalie, bonyeza alama nyota namba 6 katika simu yako, itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako utauliza ndani ya dakika 3, anayejibu atapata dakika 3 vile vile, ikibidi moja ya upendeleo. Karibuni. Karibu, karibu, tusitegeane. Naona tuko wengi kabisa katika line kwa hivi sasa. Changamke. Nafikiri nasikika, unless kama sisikiki, naomba nipate confirmation, mtu mmoja nipe amen hapo.
Amen. Amen.
Amen. Sana sana baba mchungaji. Asante sana brother Jimmy. Naam, kumbe nasikika vizuri kabisa. Naam, tuingie basi katika maswali na majibu. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 na utafanya hivyo mara moja tu, utakuwa hewani. Karibuni. Karibu, karibu. Alama ya nyota nambari 6. Okay, basi nitakwenda katika swali ambalo lilikuwa limekuja studio. Hili lilikuwa limetoka katika mstari wa Warumi 8:10-11. Warumi 8:10-11. Kwa kifupi nasema kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye alifufuka Yesu ikiwa imekaa ndani yenu, Ikiwa anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu katika hali ya kufa kwa roho yake alikaa ndani yenu. Mtu amekota hapo, najua kidogo inaweza ikawa imewachanganya, lakini swali lake huyu mtu alikuwa katika lile somo la kukombolewa. Muuliza swali anataka kujua kwamba kama imetamkwa kwamba kwa kufufuliwa kwake Yesu Kristo sisi tumekombolewa, then inakuwaje pale ambapo tunasema kwamba mtu hajakombolewa kwa sababu hiyo? Nafikiri kwa kuna mchanganyiko kidogo, last week hatuweza kulisoma kwa sababu kidogo ya kuchanganya, lakini nikasema nianze nalo hilo. Amesimamia ile sehemu ambapo anasema kwamba Yesu Kristo kwa kufufuliwa kwake wote tumekombolewa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanakaa by default, hawahitaji kufanya anything kwa sababu wanasema kwamba Yesu ameshaondoka na dhambi zetu zote, tumekombolewa. Lakini katika somo tulifundishwa, ukipitia katika zile notes, kwamba ukombozi ama kuokoka kwako hamaanishi kwamba umekombolewa, ni vitu viwili tofauti. Tusijaribishe kama kuna mtu ambaye anaweza tukaanza hiyo discussion kwa siku ya leo. Je, kuna tofauti ama hapana kwamba kwa kufufuliwa kwa Yesu hilo tu by itself, then Wakristo wote tumekombolewa, hatuhitaji ku worry about anything else kwa sababu yeye ameondoka na dhambi zetu. Karibu tuchangie hilo, alama nyota nambari 6. Karibu mtu yoyote. Najaribisha kuangalia kama mwalimu anafundisha ipo katika line, na kwa hivi sasa simuoni, unless kama atakuwa ameingia kwa line tofauti ambayo sijamrecognize. Kama upo mwalimu Kapipi nikukaribishe, but otherwise nikaribishe mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kajaribisha kuchangia hili. Karibuni. Na kama ikionekana bado ni gumu kutokana na nature yake, basi nitamkaribisha mtu yoyote kama una swali jipya. Karibishe mtu yoyote hapo, alama ya nyota nambari 6.
Bwana asifiwe.
Oh, amen, amen, amen. Kwa sijakuona mtumishi kama upo, karibu.
Amina, amina, amen. Namshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali tena kuweza kuwa kwenye kipindi pendwa, kipindi kizuri sana cha maswali na majibu. Mimi ni tu moja kwa moja kwenye swali hilo ambalo umeliuliza sasa kutoka kwenye kitabu hicho cha Warumi, kama ambavyo swali limesema kwamba kwa Kristo Yesu umeweza kutukombole, kuifanya miili yetu pia kukombolewa, kwamba tumekombolewa. Labda niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa, tunapojifunza au tunapouliza jambo, ningependa sana kwamba watumishi wa Mungu tuwe na turudi tu kwenye uhalisia wa kawaida na tuwe wawazi, kwa sababu sisi ni familia wa maandiko, na pia ni familia pia wa mikusanyiko mbalimbali ambayo huwa tunakusanyika kwenye ibada zetu mbalimbali. Nadhani wote tulio wengi, kama haujaona, lakini naamini kwamba tulio wengi tumeshuhudia, tumeona na sasa tunaendelea kuona kwamba unamkuta mtu ameokoka vizuri kabisa, na au niseme muumini mzuri wa kanisa, labda nizungumzie hivyo, labda kuokoka labda kuna kunaleta labda utata kidogo. Ni muumini mzuri wa kanisa fulani na ni mwaminifu kweli kweli, lakini baadaye Nguvu za Mungu zinapokuwa zinatenda kazi kupitia mtumishi fulani yoyote tu ambaye amesimama pale madhabahuni, alafu namkuta mtu yule anaanguka chini, alafu na pepo zinajidhihirisha kwa huyo mtu, au roho chafu zinajidhihirisha kwa huyo mtu, alafu baadaye wanafanya maombi na yule mtu anapata kuwa huru. Hicho ndicho ambacho nilikuwa nikifundisha. Sasa tukirudi kwenye hilo andiko, pia tujiulize swali sasa, kama imekuwa hivyo wanavyodai kwamba mwili umekombolewa, hizi roho chafu zilipataje nafasi kukaa kwa huyo mtu ambaye ni muumini mzuri sana, ni mwaminifu mzuri sana wa ibada zetu au wa ibada na anampenda Mungu kabisa, lakini kabla zile nguvu za Mungu kufanya kazi, huyu mtu hakuwa anajua. Na wengine wengi tumepata shock. Unaweza ukashangaa, bwana, imekuwaje? Unaweza ukawa umekaa na mtu na usifahamu kwamba huyo mtu amefungwa, ana vifungo vimemshikilia, anahitaji kuwekwa huru. Lakini baadaye Mungu anaweza kumtumia mtumishi wa Mungu yoyote tu, nguvu za Mungu zikafika pale, afu yule mtu akafunguliwa, na mkaona kabisa vitu vinatokea vya tofauti na akafunguliwa. Kwa hiyo ndicho ambacho nilikuwa nikikizungumza mimi kwamba roho, mtu anapookoka roho yake imeokolewa. Ni tofauti, yani kuna utofauti kati ya roho kuokoka na kwenda mbinguni na mwili kuingia kwenye vifungo vya aina mbalimbali akiwa yuko hapa duniani. Kwa hicho ndicho ambacho kwa tunakizungumza. Kwa hiyo dhambi, unapokuwa umeokoka, dhambi umesamehewa. Hiyo nilizungumza habari ya dhambi ni kwamba umesamehewa kabisa, ni kitu ambacho Yesu ndiye alikuja kufanya. Na hata Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Unaona, dhambi imetoka, umesamehewa kabisa, hamna utata, umesamehewa. Na ukiendelea kuishi maisha hayo ni kwamba umesamehewa. Lakini bado sasa mwili ndio unapata wakati mgumu, unakutana sasa na vipingamizi na vita vikali vya hapa na pale. Mwili unaweza ukavamiwa muda wowote, ukafungwa mwili muda wowote, unaona, na ukawa unatembea, kumbe kuna vitu vilishaingia ndani ya mwili wako ambavyo sio vya kimungu, wala Mungu hajaruhusu hivyo vitu viingie kule ndani. Sasa hapo ndipo tunaposema kukombolewa kunahitajika katika kipengele kama hicho. Labda niishie kwanza hapo, alafu tutaendelea. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Asante sana Mchungaji Kapipi kwa kutuanzia hapo kwa kiasi katika hiyo sehemu ambayo umeweza kuizungumzia. Nikaribishe mtu mwingine kama ana la kuchangia ama mwenye mtizamo tofauti. Inawezekana unataka kuongezea alipoishia mtumishi ama mtizamo tofauti. Karibu. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, utakuwa hewani, jina lako pale ulipo. Karibu. Karibu, karibu mtu mwingine. Okay, nafikiri for now tutaishia hapo katika swali hilo. Nikaribishe swali jipya. Karibu. Naona kuna ubaridi kwa siku ya leo. Hapa nilipo kuna mvua, lakini sidhani kama nyie kote huko mlipo kuna mvua. But tuone siku inavyokwenda. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo, and then utauliza swali lako. Karibuni. Alright, kuna swali lingine limeingia studio hapa. Tutajabisha kulisoma jinsi ambavyo limeandikwa. Swali linasema hivi: je, ndoa ni kiapo ama ni tendo la ndoa? Na kama ndoa si kiapo, hapo hapo nimechanganya hapa, na sio ndoa, kama ni kipi hakipo kiapo ama tendo la ndoa? Nafikiri unanisikia na ilisoma hapa, nimesoma kama ilivyoandikwa. Hii sehemu ya pili kidogo bado inanichanganya. Inasema hivi, je, ndoa ni kiapo ama ni tendo la ndoa? Labda tuanze hapo. Je, ndoa ni kiapo ama ni tendo la ndoa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Yes, Amandesho hapa naongea. Samahani, nilikuwa tuna kelele kidogo hapa, sio mtasikia kelele za magari. Unaweza ukarudia kidogo swali, mtumishi wa Bwana, alafu nichangie.
Naam, nitalisoma kama ilivyoandikwa kwanza and then nitalislice kwa sababu kuna sehemu ambayo lugha zimepishana kidogo. Nasema hivi, je, ndoa ni kiapo ama ni tendo la ndoa? And then muuliza swali akaendelea akaandika, nasoma kama ilivyoandikwa, na sio ndoa kama ni kipi hakipo kiapo ama tendo la ndoa.
Aha. Ni swali zuri.
Nafikiri alichotaka kusema ni kwamba anataka kuuliza kwamba je, ndoa ni kiapo ama ni tendo la ndoa? Na kama hakuna kiapo then hicho ni nini? Sasa sijui kama nalengwa kwa wale ambao wanaishi bila kuwa katika ndoa, maana nafikiri the other part of it ni uasherati inafahamika, lakini hebu tujaribishe, labda mimi sijalielewa, labda ujaribishe wewe.
Ah, yeah. Yeah, nadhani utakuwa umejibu kwa kiasi fulani vile vile. Kwa hiyo ndoa ni kiapo, yaani ndoa ili iweze kuwa ndoa ni lazima kuwe na commitment kati ya wale wawili wanaoana, lakini hiyo commitment ni lazima iwe public, iwe imeshuhudiwa. Maanake watu wawili wanaweza wakaamua kuishi pamoja kama commitment, kama tuishi pamoja, lakini isiwe ni ndoa. Kama unakumbuka Yesu alipokutana na yule mama Msamaria pale kwenye kile kisima, akamwambia kwamba wewe umeishi na wanaume wanne na huyu ambaye unaishi naye sio mume wako. Walikuwa wanaishi pamoja kama commitment, lakini hawakuwa na ile commitment ambayo imewekwa public kwenye madhabahu au na mchungaji wa kanisa. Of course kuna hizi ndoa za kotini vile vile ambapo watu wanakwenda wanakuwa na commitment, wanapewa ile certificate ya ndoa. Kwa hiyo tendo la ndoa sio commitment ya ndoa, hata kama watu wamekubali kuishi kwa pamoja au wanakuwa wanaishi katika dhambi, ni lazima kuwe na kiapo, either ni kanisani au kotini. Nowadays tunasema kotini. Kwa hiyo nataka tu nichangie kidogo hapo. Amen.
Amen. Asante sana. Nafikiri wewe kidogo umeelewa vizuri mtumishi Mangesho, kwa sababu kuna mtu mwingine ameniongezea line hapa, akasema common law marriage. Kwa wale ambao labda hamko familiar na hiyo terminology, ni watu ambao baada ya kukaa pamoja, nitasita kutumia mume na mke kwa nao, nitasema kama mwanaume na mwanamke, baada ya muda fulani wakiwa wanaishi katika mahusiano hayo, wanaishi pamoja, then kuna baadhi ya sheria especially hapa Marekani zinawatambua sasa kwamba kisheria hao ni mume na mke, japokuwa bado hawajaenda kula kiapo. Na nirudi kwenye swali sasa. Sasa with that understanding, nitaanza tena mtumishi Mangesho hapo. Sheria ya nchi ama sheria ya eneo inawatambua kama mme na mke, na lile tendo wanalishiriki. Sasa lile tendo litaitwa tendo la ndoa kwa sababu common law ina recognize kwamba huyu ni mume na mke kutokana na ule muda waliokaa, kwamba sheria inasema kwamba yep, hiyo by default tunatambua kama mume na mke, lakini hawajala kiapo. Labda tuanzie hapo sasa.
Yes. Kwa hiyo common law personally, mimi binafsi kusema la kweli, hiyo common law nisha kuisikia. As a matter of fact, kwa kipindi fulani nilikuwa na argument na mtu juu ya hilo, yaani ilikuwa ni kama argument. Mimi I don't believe in common law kwa sababu Kwa upande wangu mimi, na naomba tumiwe direct, ni kama inawapa watu license ya kuishi na kuishi kinyume na yani kuishi katika uzinzi, labda let me just be direct. Mimi naamini kabisa kwamba ndoa ni pale ambapo wale wawili wanakwenda sehemu wanafanya commitment mbele ya mashahidi, either iwe ni kama ni judge, kama wanafunga mahakamani au mbele ya mchungaji. Lakini common law kwa upande wangu naona kama bado ni dhambi, sio sawa.
Kwa hivyo kile kitendo wakishiriki hakitaitwa tendo la ndoa.
Tendo la ndoa ni tendo la ndoa, either iwe ni ndani ya, iwe ni ndoa iliyofungwa, yaani watu wanaishi kwa pamoja, au wale waliofunga ndoa. Ni tendo la ndoa is just people coming together sexually, intimacy kwa tendo la ndoa. Unaona? Kwa hiyo tendo la ndoa is just another terminology. Umeona, tunasema kwamba wale vijana wamefanya tendo la ndoa.
Okay.
Wanafunzi, yes, yeah, katika kule ku clarify hilo neno tendo la ndoa.
Okay. Amen. Asante kwa kutuanzia vizuri hipo. Na tumeanza kidogo slow but nafikiri sasa tumeweza kuliani vizuri hilo swali. Kwanza nafikiri sasa tukasema kwamba muuliza swali alitaka kufahamu kwamba lile tendo taita tendo la quote unquote tendo la ndoa hata kama hakuna kiapo, ama tuiteje? Tuchangie katika hilo. Mtumishi wa kwanza hapo, mchangiaji amezungumza kwamba bado itaitwa tendo la ndoa kwa sababu ndivyo hivyo. Nakumbuka hapa kiapo tunachozungumza kwa sisi wa Kristo eventually itakuwa ni ile ndoa ya kanisani. Granted kuna ndoa vile vile za kiserikali, lakini vyote viwili havijafanyika. Kanisani watu hawajakwenda, serikalini watu hawajakwenda, wanaishi pamoja na wanashirikiana lile tendo. Muuliza swali anataka kujua tuliite tendo la ndoa, kwa sababu upande wa pili unafahamika kwamba hawa ni mume na mke based on common law.
Bwana Yesu asifiwe.
Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri ni dada Winnie huyo.
Yeah, mimi nafikiri kusema tendo la ndoa ni lazima kuwepo na ndoa, lakini kama unaamua kuishi tu na kufanya hivyo, either unafanya uasherati au unafanya uzinzi, like plain language ndo inatakiwa hivyo. Ndoa ni lazima iwe inajulikana, either kama inajulikana kiserikali au kama inajulikana kanisani au inajulikana msikitini au kokote pale inapojulikana. Kama haijulikani hivyo, ina maana wewe unafanya uasherati au unafanya uzinzi.
Asante katika hicho.
Amen.
Labda nibaki na wewe. Common law ina play factor or not katika state unayoishi? Labda wanasema kwamba bwana, ukikaa mwanaume na mwanamke katika nyumba kwa X amount of time, sina muda kugugu hapa, so for the sake of argument let's say sheria inasema mkikaa mwaka mmoja, mtoto ambaye anaweza kanisahihisha kwamba ni umri gani unatakiwa mkae, lakini hicho kiwe kimetimia kwamba whether state inasema mkikaa miaka 2 tunahesabu kama mume na mke, hilo limemalizika. Sasa hao watu baada ya muda huo ambapo state yao inawahesabu kama mume na mke, wakiwa wanaendelea kushiriki ile tendo, bado utaita ni uasherati? Karibu weni.
Yaani nafikiri hata Tanzania hiyo ipo kwamba ukiishi na mwanamke kwa muda fulani anakuwa na uhakika wa kumiliki baadhi ya vitu hata hapa Marekani. Lakini mimi sitasema hiyo kwa I don't know, kwa sababu hiyo ni sheria inawapa hivyo. Sijui kama ni tendo la ndoa. I cannot answer that, sielewi.
Okay.
Lakini kwa definition ile ya ndoa tunavyojua kwamba ndoa ni ile kwenda kanisani au kwenda msikitini au kwenda kwenye watu wanaendaga labda mahakamani au wanaenda kuapa, lakini hiyo mmejikalia tu wenyewe, sijui itakuwa inaitwa ni tendo la nini na uhakika
Kwa hivyo kama serikali ina recognize, je, bado wewe utatumia kwamba ni washerati wale? Serikali serikali ina recognize kama ulivyosema common law.
kwa kweli.
Kumbuka hapa the interest ni wale ambao kisheria wako sawa, hawajaapa kanisani, yes, hawajaenda kwenye mahakama, yes, wamekaa tu, na sheria inasema mkikaa muda huo ni mume na mke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, ngoja mtu mwingine achangie.
Karibu mtu mwingine hapa.
Amen. Jina la kwanza pale ulipo, dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nimemsikia dada Glory and then nitakuja kwa Bibi Favor.
Naamini naitwa Glory Show, niko Arusha. Nashukuru kwa swali zuri tena la baraka sana. Ndoa iko kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Maanake kuna sehemu ya kuunganishwa na Mungu. Kama hujaunganishwa na Mungu, ninafikiri bado wewe haujawa mume na mke. Lakini pia tukiangalia ile certificate inayotolewa, especially mimi nitaongea juu ya Tanzania, inakuwa ni certificate ambayo inatoka kwenye sheria au ya Jamhuri wa Tanzania. Kwa njia moja au nyingine, hata huku kwetu, mimi naona kanisani kwetu, hata watu waliofunga ndoa serikalini mara nyingi hurudi kanisani kupewa baraka za kiroho ili waende katika mambo ya rohoni. Kwa hiyo ninachofikiria, kwa sababu sijafika kwenye hii ya kusema kwamba tunaunganisha ndoa, mimi ninachokijua ni hiki: wale waliounganishwa katika ulimwengu wa roho, kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwenye mashahidi aidha wawili au watatu, akiwepo mwanasheria, akiwepo mchungaji, hao tunaweza kuwataja kwamba ni wanandoa. Lakini ukiwa umekaa tu hivyo, sheria ya serikali Tanzania ni miezi 6 sasa hivi, ilitajwa kabisa kwamba ukikaa na mtu miezi 6 ni mke wako. Lakini spiritual way, tukirudi kirohoni, bado unahitaji kurudi kufungiwa na kupata baraka za mbinguni. Ndio maana wanasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ukiwa nje ya sheria ya Mungu, wewe unafanya uzinzi ama usherati. Sasa hatuwezi kama alivyosema dada yangu Winnie, hatutaki kwenye mambo ya rohoni tuhukumu, tulazimishe vitu kwa sababu ya kama tunahitaji kwenda mbinguni, ni vizuri kama umeshakaa na mtu muda mrefu, uende kwa mchungaji hata ofisini, habariki hiyo ndoa ili mkae kwenye ulimwengu wa roho vizuri.
Really?
Watu wengi tunapata shida kwa sababu tunaishi nje ya mipango ya Mungu, na unakuwa unapata lahana nyingi na mambo mengi yanawafuata kwa sababu unajihalalisha mwenyewe. Hiyo tunaomba tuseme ndoa ni ile iliyounganishwa kitakatifu au kwa kisheria, lakini pia ukiwa kwenye sheria nenda ukapate baraka za kanisani au msikitini.
Amen.
Asanteni.
Amen. Asante sana katika hilo. Shukuru kwa changizo hilo. Nimekusikia mama yangu Bibi Favor. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amina. Nisamehe, niko sehemu sio nzuri, lakini nitasema haraka haraka na nilichelewa kuingia vile vile, mnisamehe. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa swali zuri kabisa la ndoa. Mimi naweza nitajibu alafu kama na swali vile vile hapo hapo nitaunganisha hapo hapo. Manake utaona umekaa, mtu amekaa na mwanamume miaka 20 na ngapi hawajaokoka, lakini nehema ikamwangukia mmoja akaokoka, wakaendelea na wanaendelea hivyo wanavyoishi, wanaendelea kuzaa watoto, kuzaa watoto, kuzaa watoto mpaka wanazeeka. Na yule mwana kama ni mwanamume anaendelea kumwombea mke wake ili aokoke, na kama mwanamke anaendelea kumwombea mume wake aokoke. Sasa hapo mimi hapo, huo ni uzinzi. Mimi hapo mimi kwa mimi narudia tena hapo nyuma hapo. Kwa mimi kwa upande wangu watu wameishi miaka yote hiyo.
Mimi naona sio uzinzi, kwa sababu tunaona hata waliofunga ndoa wanaachana, lakini wale wameishi hawajafunga ndoa wanaelewana mpaka wanazeeka. Mmoja Mungu amempa bahati akaokoka, wanazidi kuombea, huyu anazidi kumwombea mwenzake aokoke, na huyu anaendelea kumwombea mke wake aokoke. Na neno la Mungu linasema mwanamume anaweza akamtakasa mwanamke au mwanamke akamtakasa mwanamume. Sasa hapo mimi kwa swali hilo naona hakuna, mimi kwa upande wangu hakuna dhambi.
Bwana asifiwe.
Asante, asante, asante sana. Bibi yangu Bibi Favor kutoka Illinois, nao tumebaki Illinois. Asinacha naingia na kicheko, but nitakubakiza na dakika 3. Karibu.
Ninacheka kwa sababu hapa tuko madhabahuni. Hii ni madhabahu ya Umoja Prayer Line. Hapa tunazungumza mambo ambayo yanahusiana na Mungu, hatuzungumzi mambo ya mtaani. Kifupi ni hivi, ndoa halali ni ndoa ile ambayo inatambulika machoni mwa Mungu, ni ndoa iliyofungwa kanisani. Umeishi na mtu miaka 100 kama Mungu amekupa uwezo huo, lakini hamjafunga ndoa, wewe ni mzinzi, wewe ni mwasherati, full stop. Hakuna sijui kudili dali wala nini. Hata na hawa wanaosema si ukiishi na mwanamke miezi 6 ni mke wako, sherehe inamtambua, hapana. Kuna vipengele hapo ukute ameishi. Ina maana kwa wale ambao wametoka kwenye nyumba zao wakaenda wakaunganika na mwanamke huyu, akatoka baada ya miezi 6 akaenda akaunganika na mwingine, ina maana hao wote pia ameunganisha ni wake? Sio hiyo, sio sawa sawa. Kifupi ni hivi, ndoa takatifu ni ndoa iliyofungwa kanisani, iliyofungwa madhabahuni, inayotambulika kisheria pia, kwa sababu kama Gloria anavyosema, ndoa ya kanisani siku hizi Tanzania mnapewa na hati ya serikalini. Hata hapa Marekani ukifunga ndoa kanisani pia utapata na cheti cha serikalini. Lakini inapokuja kwenye kusema kwamba kuna kuhalalisha, hakuna kuhalalisha, na maandiko yako very clear. Usizini. Usizini maanake kwamba usifanye tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni limewekwa mahsusi kwa ajili ya watu ambao Mungu amewaunganisha. Hilo ndio tendo la ndoa. Mengine yoyote nje ya hiyo subset, huo ni uasherati na uzinzi. Nawasilisha.
Amen. Amen, amen, amen. Sana sana Dangu Asnati kwa jibu lako hilo. Nafikiri muuliza swali ameweza kupata faida ya kuweza kupata majibu tofauti tofauti. Kumbuka tunajadiliana katika kipindi chetu hiki, na kwa sababu jina lilikuwa limekuja, swali lilikuwa limekuja jina kapuni, sitakuwa na nafasi ya kumkaribisha huyo mtu ili aweze kutuambia kama ameridhika naye majibu ama hapana. Naam, tunaingia katika swali jipya. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, swali lako tafadhali ndani ya dakika 3. Karibu.
Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimekusikia mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory. Nitaanza na wewe Mama Mtunguja ama Mzee Mtunguja, one of you, nakuja next. Karibu.
Asante. Swali langu linasema, Biblia inasema wazi kabisa, anitolaye dhabihu ya shukurani ndiye anayenitukuza. Nini maana ya dhabihu ya shukurani?
Dhabihu ya shukrani. Okay, amen. Asante sana kwa swali hilo. Na wakati tunaendelea kujadili hili, kama ukiweza kukumbuka ule mstari wa Biblia, itatusaidia kwa wale ambao labda wakisoma wanaweza waka make more sense. But swali imekuja hapo, nini maana ya dhabihu ya shukrani? Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Karibu.
Ni Zaburi 50 mstari wa 23. Asante.
Zaburi ya
50 mstari wa 23.
Amen. Asante sana. Naam. Wengine mnaweza mkapekua hapo haraka haraka Zaburi ya 50:23, lakini swali liko straightforward. Dhabihu ya shukrani ni kitu gani? Angalia simu yako, najitoa katika mute kwa kubonyeza alama nyota nambari 6, jina na pale ulipo, and then nakupa dakika 3. Karibu. Tuweke muda. Nini maana ya dhabihu ya shukrani?
Kwenye line ambao mmeweza kuingia moja kwa moja ni 71. Kuna ambao najua wamekaa zaidi ya mmoja kifamilia ama otherwise. Katika watu wote hao najua lazima zaidi ya nusu mnafikiria kitu na mko sahihi. Hebu tushare alama ya nyota nambari 6. Na watumishi ama wachungaji 7 so far katika line. Dhabihu ya shukrani imetoka katika ile Zaburi ya 50:23. Hebu tuingie hapo. Alama ya nyota namba 6, karibuni.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji Kapipi.
Ya, kama swali limekuja tu kwa ufupi na jibu lake pia linakwenda hivyo hivyo kwa ufupi. Dhabihu ya shukurani maana yake ni sadaka ya shukurani. Ni ile sadaka unayobeba kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile kitu ambacho amekutendea. Kwa hiyo moyo wake unabeba ile shukurani, yani unakuwa na shukurani ndani ya moyo, halafu unaipeleka ile sadaka ya shukurani. Na nadhani nikitoa mfano mzuri ni kama sadaka, na jaribu kulinganisha na sadaka iliyotoa Hana wakati ambapo amepata Samueli, alivyomrudisha kule, kama unasoma vizuri, alienda na sadaka kubwa tu ya shukurani kule Shilo. Kwa hiyo dhabihu ya shukurani ni sadaka ya shukurani, na nadhani makanisa yetu tumekuwa na hizo pia. Tumekuwa kwenye makanisa, wale ambao tunafuatilia, tumekuwa na hizo sadaka pia za shukurani. Asante sana.
Amen. Sana sana katika jibu hilo mchungaji Kapipi. Niombe yule ambaye anajibu tofauti. Yule ambaye anajibu tofauti ili mdahalo kidogo uweze kwenda vizuri. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Okay, hamna mwenye jibu tofauti. Mwenye cha kuongezea kidogo kama yupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu mchungaji Mangesho.
Jamani, yeah, nilikuwa najaribu kwa mute kidogo.
Aha.
Nilikuwa najaribu sio tofauti, lakini kuongezea kidogo. Dhabihu ya shukrani inaweza ikawa ni sadaka vile vile as well, lakini naona inaweza ikawa pia ni zaidi ya sadaka. Unaweza ukatoa dhabihu, and again inaweza ikawa niko tayari kurekebishwa kama nitakuwa nimekosea kwa kwenye hii uelewa wangu. Unaweza ukatoa dhabihu ya shukrani kama wimbo, au ukamshukuru Mungu kwa kufanya kitu. Inaweza isiyo tu sadaka pia is one of it, lakini unaweza ukatoa dhabihu ya shukrani kwa kumshukuru Mungu, kwa kufunga, kwa kujitoa wewe mwenyewe na kumwambia Mungu, nitatenga muda huu ili nikushukuru kwa wema wako. Unaweza ukatoa dhabihu ya shukrani labda kwa kuamua kwenda kumsaidia mtu au something ambayo sio sadaka peke yake.
Interesting fact hapo umeileta hapo mtumishi, nimefurahi, asante. Kwa hivyo mchangiaji wa pili anasema kwamba inaweza ikawa sio necessarily sadaka kwa maana ya kufungua pochi na kwenda pale madhabahuni, inaweza ikawa nuio, kama nikitafuta neno hapo nuio, kwamba nakwenda kusaidia kitu fulani, let's say nyumba ya yatima. Hiyo ni kama sehemu ya shukrani yangu kutokana na lile ambalo Mungu amenitendea. Je, mwenye nuio hilo ama mwenye kufanya tendo hilo ambalo linahusiana na muda wake labda ama na akili zake, kama daktari kwa mfano, kama Winnie anaweza kasema, bwana, Ijumaa wagonjwa wote wanaokuja sitawachaji ile hela yangu kwa siku nzima, ndaichukua kama neno la sadaka ya shukrani. Je, huyo mtu atakuwa yuko sawa akifikiria hivyo? Kama kuna mtu ambaye anafikiri kwamba hapana, karibu mtu mwenye wazo tofauti kwamba sadaka ya shukrani dhabihu ya shukrani lazima iwe ni sadaka kwa maana ya sadaka ambayo unaipeleka kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti yako kidogo, karibu dada Lois. Nafikiri ni Lois, eh?
Hapana, mimi ni Mama Kajuna.
Ni mimi.
Mama Kajuna. Amen, amen. Asante. Eh? Karibu Mama Kajuna.
Amen. Mimi naungana mkono na mchungaji Kapipi na mchungaji Mangesho, lakini napenda kuongezea tu kitu kimoja kwamba hiyo sadaka au hiyo dhabihu lazima iwe sacrificial, yani iwe sacrifice ambayo una kama ni kweli unaweza ukatoa pesa, unaweza ukaenda kusaidia yatima, unaweza yani kitu chochote kile ambacho utakifanya kuonyesha shukurani yako, lakini lazima kiwe kitu ambacho wanasemaga utoe mpaka ujisikie kama umetokwa, yani kitu sio yani kikukosi kiwe kitu cha thamani, yani umesacrifice. Kwa mfano ulivyotoa mfano wa Dr. Winnie kwamba labda ana sacrifice kwamba mwezi mzima nitafanya hivi au wiki nzima nitafanya hivi, yani unatoa sadaka ambayo mpaka na we mwenyewe unahisi kwamba kweli nimetoa kitu cha kumshukuru Mungu. Sio kwamba unanunua, lakini it has to be yani ya sacrifice kubwa, sio kidogo. Ni lazima sadaka iwe ikuguse moyo wako na ujue kwamba kweli umetoa. Inaweza hata ikaleta mabadiliko kwenye maisha yako, labda kwenye bajeti yako ukapungukiwa kidogo, au kwenye yani hivyo. Yeah, ndio dhabihu ya shukurani.
Okay.
Amen.
Amen. Amen. Sana sana Mama Kajuna kwa jibu zuri kabisa hilo. Na kwa yule ambaye umeingia katika kipindi ama unasinzia sinzia, mfano tuliozungumza kuhusu dada Winnie, mimi nilisema kwamba atatoa Ijumaa ya mwisho wa mwezi, asichaje mtu. Mama Kajuna akazungumza mwezi mzima. Hii ni mfano tu, msiende mkamsumbua dada wa watu, inabidi umlipe hela zake kwa ambao mtakwenda kupata huduma pale. Nirudi sasa Arusha, mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Show, unaweza kupata majibu matatu. Tuko pamoja?
Asante kaka Jerry. Actually nilikuwa ninataka kumaanisha kitu kimoja. Mara zote unapoenda mbele za Mungu kwa dhabihu ya shukurani, lazima iwe ya kumtukuza Mungu, iwe ni sadaka ambayo unapoileta mbele za Mungu inaugusa moyo wa Mungu. Inawezekana kabisa alichokisema mchungaji Mangesho kwamba unaweza ukatoa muda wako mwingi mzito ambao unaona kabisa umejitoa, si ile kwa dakika 10, hapana. Yaani ile ambayo ni sadaka unapoitoa inaugusa moyo wa Mungu. Ndipo Mungu anaposema atakutengenezea mwenendo, atakufanyia, itabadilisha historia yako, kwa sababu ni sadaka iliyemgusa moyo wa Mungu. Yaani ni kitu ambacho kimekuwa kwako kugusa moyo wa Mungu. Ninaweza nikasema nitoe mfano huu kwamba kulingana na uwezo wa Jerry, akitoa $1 ni kwamba hana kitu chochote, ni mfano nimetoa. Lakini kuna mwingine akitoa $100 bado kwake ni kama aliyetoa $1, yaani ni kitu kidogo, lakini ni kitu kile ambacho kina thamani mbele za Mungu, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mchungaji Kajuna, Mama Kajuna. Ninatamani kusema mara zote watu walioenda mbele za Mungu kwa sadaka ya kumtukuza Mungu yenye thamani mbele za Mungu. Thamani ni jinsi ilivyo, iwe ni muda wako, iwe ni kufanya kitu fulani, imebadilisha maisha yetu. Mara nyingi tumetoa sadaka ya shukurani ile ya kawaida, ambapo inakuwa tu ni kawaida, lakini ukitoa kwa ajili ya kumaanisha, umeomba kwa wiki nzima, ukatafuta kitu kizito, Mungu ninakushukuru umenipa kazi. Yamkini ulitoa hata kama ni mshahara wote, ukabaki ukimtumaini kwamba sasa nionyeshe njia. Mungu ubadilisha ile historia yako. Asanteni, Mungu awabariki, nimebarikiwa.
Amen. Asante sana katika agano hilo. Sasa naomba tushike Biblia zetu kwa wale ambao mnazo. Ili swali limekuja kutoka studio limekaa kikapipi kapipi hivi, mtaelewa baadaye. Wafilipi 4:6, Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Nitarudia hapo. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. So inasema hivi, nini tofauti ya kusali na kuomba? Nini tofauti ya kusali na kuomba? Muuliza swali aliomba Mchungaji Kapipi aanze nalo, na kweli limekaa kikapipi kapipi hivi. Mchungaji Kapipi, karibu. Tofauti ya kusali na kuomba.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Ninapenda nianze kulijibu, napenda kutumia lugha rahisi sana. Kwangu naona kama ni nyepesi, sijui kama itakuwa nyepesi kwa wenzangu, ili tuweze kuelewa vizuri hilo swali. Wote hapa, wote sisi ni Wakristo, wote. Kila ikifika Jumapili tuna msemo tunatumia kwamba naenda kusali, twendeni kanisani tukasali. Tunatumia neno hilo sana, twendeni kanisani tukasali, naenda kusali. Neno ambalo limetumika hilo linafahamika, naenda kusali. Kwa hiyo kusali ni lile tendo la kutoka mahali pako nyumbani na kwenda kwenye kusanyiko ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya ibada. Kwa tuseme kusali ni tendo lile la ibada, yani kuhusika ibada nzima, utaratibu wa ibada nzima ambao unafanyika kuanzia moja mpaka mwisho, yani programu zote za ibada kama ambavyo zimeandaliwa. Kwa unapokuwa umeshiriki, tendo ambalo liko wazi kwamba nimeenda kufanyaje? Kusali. Iko hivyo. Lakini kuomba ni tendo ambalo linamhusu mtu binafsi akiwa anazungumza na Mungu wake. Yule anayeamini anaweza kumsaidia. Kwa kuna mambo anazungumza na Mungu wake, huko ni kuomba. Hata kusali, tunapoingia kule kanisani kusali kunajumuisha pia na hilo tendo la kufanyaje, la kuomba. Kama nimesema, kwa tendo kusali ni jambo ambalo limesema limebeba programu zote za kanisa, kwamba natoka nyumbani naenda kanisani, manake nakwenda kushiriki ratiba zote nitakazozikuta kwenye hilo kanisa au hiyo fellowship. Sawa. Kwa kama kwenye hiyo fellowship ukikuta wanasema tuombe, utaomba, ndio wamesema hivyo pamoja na wao. Ukisema tufanye hiki, fanye.
Amen, amen. Asante sana kwa jibu zuri wa mtumishi. Mtaanza kuona kwamba kwa nini swali lilikuwa limekaa kikapipi kapipi hivi. Kuna watu ambao Mungu amewapa karama ya kuweza kuslide.
Tuwe nje. Unaomba. Kwa hiyo kuomba ni jambo ambalo unaweza
Naona line yako kidogo ilikuwa na kuingilia hapo mtumishi, but nashukuru Mungu kwamba kwa kiasi kikubwa kabisa jibu lako limejitosheleza. Nakushukuru sana. Je, kuna mtu mwingine ambaye ana mtizamo tofauti na huo? Naomba nisitoe nafasi kwa mtu anataka kujazia, nataka kwa sababu ya muda, mtu ambaye ana mtizamo tofauti na huo. Karibu. Alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo. Amen. For some reasons leo naona watu wengi wameamua kuingia kapuni. Kuna swali lingine hapa linasema hivi. Je, kwenye swala la wokovu, hii swali lipo katika swala la wokovu na Ukristo. Muuliza swali anasema kwamba kuna mstari unasema kila aminie ataokoka. Sasa kwa nini Wakristo wengi wanabadilisha madhabahu? Anatoka kanisa hili kwenda kanisa lingine. Hilo swali la kwanza. Swali la pili anasema kwamba liturujia na maombi ya Kikristo sio sawa, au kuokoka ni lazima kupaza sauti, kunena kwa lugha na kadhalika.
Kwa hiyo nafikiri muuliza swali hapa anachotaka kuegema kwenye liturujia ni kwa wale ambao wanakwenda katika ile sequence, nafikiri kama sivyo watanisahihisha hapo pembeni. Wale ambao wanakwenda kwa ile sequence kwamba tunafanya hichi kinakwenda hapa, tunakaa chini, tunaamka, tunaimba, tunaamka chini, that way, as opposed to wale wengine ambao wanaingia katika kupaza sauti na kadhalika. Tuingie katika hayo. Karibu. Amenitumia message hapa kwamba nimemsoma vizuri. Kwa hiyo again, swala la kwanza ni swala la wokovu na Ukristo, kwamba kwa nini Wakristo wa leo kama hivyo ndivyo wanatoka kutoka kanisa hili kwenda kanisa lile. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Mangesho.
Amen. Labda tu kwa kuanzia hilo, kwa kujibu hapo, mimi personal hilo la kuhama kutoka kanisa moja kwenda kanisa lingine.
Lipi hilo? Okay. Amen.
Yes. Yeah, mimi personally nishahama pia kutoka kanisa moja kwenda kanisa mengine. Sasa hapo vile vile lazima tuangalie, kuna vitu viwili vya kuangalia. Kwa mfano, tuchukue makanisa ya Kiluteri, mtu anaweza akahama kutoka kanisa moja la Kiluteri lakini akahamia kanisa lingine la Kiluteri, lakini akawa within the context ya Kiluteri. Lakini kuna mwingine anaweza akahama kanisa la Kiluteri akaenda completely, labda akaenda Roman Catholic au labda akaenda quote and quote unasema makanisa ya kiroho haya ambayo yes, au akaenda labda Sabato. Sasa mimi nime happen kufanya hivyo vyote, kutoka Luteri kutoka Luteri kwenda makanisa mengine na vitu kama hivyo. So me personally ni pale ambapo yani ni ngumu kueleza kidogo, lakini nasikia kama yani umekwenda kusalimia. Kwa mfano labda mtu amekualika. Okay, nakumbuka sasa kanisa ambalo nililohama nikahamia kanisa lingine ni kwa sababu mtu alinialika kwenda kwenye hilo kanisa, na nilipofika pale na kusikiliza mahubiri na kusikiliza ile atmosphere, moyo wangu ukafeel at home in that particular church. Sasa hiyo ilikuwa ni ndani ya mji mmoja naokaa, kwa hiyo nikawa nimefeel at home kwenye hilo kanisa, nikawa niko connected. Nilipokuja Tulsa, ya baada ya kutoka kwa Iowa nikaja hapa Tulsa, nikawa nasali kanisa moja. Rafiki yangu akanialika kwenda kwenye ile kanisa ambalo tunasali sasa hivi. Nilipofika pale nikajikuta niko at home, na of course Mungu akafungua milango na akanipa nafasi ya kuweza kutumika na kudumu pale. Kwa hiyo naamini watu huwa tunaongozwa na Roho wa Mungu. Labda unapokwenda pale, unaposikia ile hali ya kwamba man I feel at home, inaweza kuwa ni Roho wa Mungu anakuambia kwamba this time nimekuitia katika kanisa hili, au nimekuita uwe sehemu ya hii huduma hapa. Kwa hiyo kuna many variables. Kuna wengine wanahama kwa sababu labda wamekorofishana na rafiki zao, labda wamemchukia mchungaji, kitu kimetokea ugomvi, akahamia kanisa lingine. Mwingine anahama tu kwa sababu labda wanapenda kwaya kuliko, lakini mimi ilikuwa ni moya moyoni, ndani ya mwilini. Nafika pale you feel connection fulani hivi. Nifata kule nilipokwenda kuambia naondoka, ilikuwa ni ngumu sana kuaga, lakini yeah, that's my own experience. Kwa nini nilikuwa nahama from one kanisa kwenda kanisa lingine.
Amen.
Asante.
Amen. Sana sana kwa kutuanzia swali hilo. Muuliza swali amekuja akanichomekea hapa pembeni akasema kwamba no, namaanisha yule ambaye anatoka kanisa moja completely kwenda lingine, sio kubaki katika dhehebu hilo hilo. Sikusudii kukurudisha hewani Mchungaji Mangesho, na kushukuru, but kwa ambao wanaendelea kuchangia, twende katika kona hiyo. Wewe ni Mluteri, for some reason sasa hivi umetoka umeenda Assemblies of God, ama umetoka umeenda katika makanisa mengine tunasema ya lokole. Wakati unafahamu kwamba neno unasema kwamba aaminie, muuliza swali hapa jaribisha kumquote, kila aaminie ameokoka. Sasa kama hivyo ndivyo na unaamini, then kwa nini unahamahama? Karibu. Angalia simu yako, alama yote nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3 tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen, amen. Imekusikia Mama Chacha, sauti imekuja ya pili. Kabla yako nimsikia Mama Kajuna, nitaanza pale, nitakuja kwa Mama Chacha.
Oh, nani anaanza? Mama Chacha?
Ataanza Mama Kajuna.
Okay. Anyway, mimi nimemwelewa vizuri muuliza swali. Na mimi nitatoa mfano wangu mimi mwenyewe, mfano ambao ameutoa mchungaji Mangesho. Mimi nimezaliwa kwenye Uluteri, nimekulia kwenye Uluteri mpaka nikawa mtu mzima, lakini baada ya kuokoka kumpokea Yesu sawa sawa na Warumi 10:9-10, nilivyompokea Yesu kesho kama wiki Jumapili iliyofuata nikaenda kanisani kwangu, kanisa la Kiluteri ambalo ni hapa hapa Marekani. Nikaenda, yani nikajiona kama vile siridhiki, kwa sababu ukiangalia makanisa ya Kiluteri kule mwanzo kabla haijaanza kuwa ya kiroho ilikuwa ni liturujia, mnatoa sadaka, mnaimba matangazo, mchungaji anasimama anahubiri. Na mara nyingi nimesema mimi nimekulia kwenye makanisa ya Kiluteri, walikuwa hawasemi mambo ya kuokoka, na watu walikuwa wakiokoka walikuwa wanatengwa kwenye makanisa ya Kiluteri, wanafukuzwa kwamba nyinyi hamtakiwi tena kuja hapa, unaona, kwa sababu nyinyi ni dini nyingine, lakini kumbe ni dini ile. Sasa hivi tunamshukuru Mungu, hata kuna Waluteri wameokoka na mahubiri yanafanyika kabisa. Unaweza kwenda kanisa la Kiluteri usijue hata kama ni la Kiluteri, lakini kule nyuma ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nikaona mbona naona bado nina njaa, naona kama siriziki. Nikasema sasa nitaenda wapi? Nikasema ngoja nikajaribu kanisa la Kipentekoste. Kweli nilipoenda kanisa la Kipentekoste next Sunday nilifurahi, yani nikajisikia, yani nikasema yes, this is it. Yani kama vile ulikuwa na kiu sasa umekunywa maji. Basi kipindi changu kipindi hicho nikasema mimi nitakuwa nasali makanisa ya Kipentekoste. Yeah, kwa hiyo mimi naona sababu kubwa kwa watu wengi kuhama ni hiyo. Sijui kwa watu wengine, lakini to me that was the reason. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Mama Chacha, karibu, unasemaje?
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen, amen.
Mimi kwa muda ambao nimekuwa Christian, napenda kusikiliza waliopita wako sawa, lakini mimi kwa muda mfupi ambao nimekuwa Mkristo, hasa hili tatizo linalo kina mama, nimekuja kugundua kwamba, naomba nisamehe kama nitakuwa nimekosea, nimekuja kugundua kwamba tunakuwa tunaweka tamaa imani zetu sana kwa wachungaji na sio kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mfano kama pale Dar es Salaam, mimi nimepata uzoefu sana, mtu anakwambia kuna mchungaji mmoja bwana yuko Ukonga. Wewe unakaa Mwananyamala, mtu anakwambia kuna mchungaji mmoja yuko Ukonga, ni kiboko, yaani ana upako wa hali ya juu. Mimi ndo saa hizi nimeshapika, nimemchukua nani na kwenda huko, anaenda huko, wewe twende, naambia nyie nendeni tu, mimi nimebatizwa Pentecosta. Mara unamuona tena anakwambia tena siku nyingine, kashasahau kama alikwambia amekwenda Ukonga. Bwana, kuna mchungaji huyo sijui ametoka wapi, ana upako sio kawaida, huyo nguo mkononi. Halafu hivyo vitu sijaona kwa mtu mmoja, nimevishuhudia kwa wakina mama wengi. Mpaka mimi nawauliza, nasema jamani, hebu nikuulize wewe, sijuzi umeniambia umetoka kwa Mwamposa alafu ukasema umekwenda Ukonga, sijui kuna Nigeria. Sasa tena hicho unachokitafuta ni kitu gani ambacho kanisani kwako umekikosa? Siwezi kujua, labda anakuwa haelewi vizuri neno au anakuwa roho yake haiamini. Mimi sielewi kwa kweli, siwaelewagi. Unaona? Kwa hiyo mimi nikaja nikagundua kwamba kina mama wengi wanakuwa wanahangaika, wanahama huku, tofauti na jinsi alivyosema mchungaji Mama Kajuna, ni tofauti ambao wamesema mchungaji Mangesho, lakini limekuwa wimbi, sio umepatwa na nini hasa. Kina mama wanakuwa na waliookoka, tuliookoka tunakuwa kila siku tunatangatanga, tunakwenda huku huku huku. Tumeacha kuweka imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaweka imani kwa wachungaji, kitu ambacho kwangu mimi naona Kwa kweli kinatusumbua sana. Mimi kwa upande wangu hiyo habari ya kuhamahama nimekuja kugundua ni imani zetu tunaweka kwa watu, kwa watumishi wa Mungu, sio kwa Bwana Yesu, sio kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu kama unaweka imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, utakaa umoja, kwa sababu neno ni lile lile. Umoja tunaletewa nani hii baba mchungaji pamoja na timu yake nzima wanajitahidi kutuletea wachungaji wa kila namna ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Sasa wewe unachokuwa mtu unakwenda kwenda kutafuta nini? Yaani sijui ni watu wanaingiliwa na mapepo au vipi, mimi sielewi.
Amen.
Mungu anasema kusema hivyo, lakini mimi naona kwa upande wa kina mama shida ni hiyo, wanakuwa wanaweka imani kwa wachungaji na sio kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Asante sana. Asante sana katika changizo zuri hilo. Naam, tumepata majibu matatu, na moja katika hilo iligusa katika sehemu ya pili ya muuliza swali. Nafikiri kwenye kuhama tuko vizuri. Sasa muuliza swali vile vile alikuwa na sehemu ya liturujia, kwamba kwa nini wengine hawafuati liturujia. Na nafikiri nikisema liturujia kwa sababu wote hapa ni Wakristo, assuming kwamba ulikwenda mafundisho at some point, unanifahamu nasema nini. Ule mlolongo kwamba tunaanza hapa, inafuata hichi, kinafuata hichi, kinafuata hichi, kinakwisha. Lakini kiko defined na in most churches inafahamika hata muda kwamba hichi kwa sababu kimeshaandikwa, haijalishi unakisoma kwa mbwembwe kiasi gani ama faster kiasi gani, hii episode itachukua dakika 5. Lakini kuna makanisa mengine huna uhakika tunatoka saa ngapi kwa siku ya leo, kwa sababu ule mlolongo ni tofauti jinsi unavyofahamu. Je, katika swala hilo mnalionaje watumishi? Angalia simu yako, alama yote namba 6, tujaribishe kuchangia hilo. Makanisa ambayo hayafuati liturujia versus yanayofuata liturujia. Je, ni lazima kupaza sauti na kunena? Ilikuwa sehemu ya hilo swali hapo, nimejaribisha kurudi kwenda kulisoma pale. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi Mangesho.
Amen, amen. Sasa ngoja nijaribu kulijibu hilo, labda nitaanzia, labda nitajaribu tu kuelezea. Unajua, ndio kitu ambacho mimi nampendea sana Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu wa diversity. Ni Mungu wa ambaye anawakubali wote, wale wanaotumia liturujia Mungu anawakubali the same na wale ambao hawatumii liturujia. Kwa hiyo swali linakuja kwamba okay, kwa nini hawa wanatumia liturujia, hawa hawatumii liturujia? Mimi nikasema kwamba ni mapokeo ya makanisa. Kwa mfano, chukulia kwa mfano tu, mimi leo kama Mangesho kwa mfano, ninaweza nikaamua nikafungua kanisa langu brand new, labda niseme tu Mangesho International Ministries. Nikaamua kuwa na system yangu ya kuabudu, nisitumie liturujia wala nisitumie nani kama wengine, hiyo kuna kidogo ya kupoza kwa sauti. Nikafungua mabranches kukawa labda na Mangesho Ministries Marekani, Tanzania, China, na wakaamua kufuata the same system. Kwa hiyo makanisa ambayo yana liturujia ni mapokeo. Kwa mfano kama nadhani Lutheran, Martin Luther ndiye alianzisha dhehebu la Lutheran, na yeye coming from Catholic background, nadhani alichukua hayo mapokeo ya liturujia. Alafu kulipotokea hii uamko wa kiroho, labda nitumie hilo neno, na watu wakaanza kuwa na makanisa mengine ambayo hayafuati liturujia, wakasema kwamba na sisi hatutakuwa na liturujia, wakaanzisha mapokeo yao. Hayo pia ni aina ya mapokeo. Lakini inapokuja kwangu mimi ninavyoamini, sisemi kama you know, thus says the Lord, wote ni sawa. Yaani Mungu anapokea, anafurahishwa, labda niseme na hiyo yote. At the end of the day ni moyo wako unakuwa uko wapi. Wengine ile kurudia inakuwa ni redundancy, unaona kwamba kwa nini kila, lakini moyo wako ukiwa on the right place, Hata kama ni kurudia kila Jumapili, moyo wako ukawa una focus, unaweza ukapokea kitu cha tofauti kila Jumapili kama unarudia vizuri, yani moyo wako unakuwa connected. Kwa hiyo labda tu kwa kuanzia ni
Mm-hmm.
nashukuru sana.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Nafikiri umeweza ku accommodate watu wote kwa pande zote mbili pale uliposema kwamba the way you feel in your heart, sehemu gani unaweza kuwa unapata mapokeo, na hicho ni kitu muhimu sana. Mkiangalia saa zenu utaona kwamba tayari tumeshatumia theluthi mbili kati ya zile tatu ya siku ya leo, na maswali yaendelea kumiminika kapuni na sio live. Nitajaribisha kusummarize hili swali lingine linalokuja hapa. Mtumishi anasema kwamba kuna mama mmoja ambaye ni mtumishi mzuri sana, ameokoka, anahubiri, anafundisha neno la Mungu na kadhalika, lakini ana tatizo la kuwa na hasira kali mno na roho ya kisasi. Ukimkasirisha hata kwa kitu kidogo atakununia, hata kusemesha kwa miezi kadhaa, na hata kama mlikuwa mnatembeleana, hata kuja kwako, na ukienda kwake anakufungulia kuchungulia mlangoni, akiashiria kwamba tuyazungumze hapa pa mlangoni, na kama ukiwa umekuja kwa huduma za kichungaji na kadhalika, anakuashiria kwamba hiyo utaenda kulizungumzia kanisani, tukutane kanisani. So inasema hivi, huyu ndio tabia huyo mtumishi. Huyu mtumishi tumweke katika kundi gani? Je, anahitaji ukombozi ama wokovu wake una kasoro, ama yuko sawa sawa katika maamuzi yake? Kwamba anakuwa na hasira kama binadamu mwingine na anafanya maamuzi kama mtu mwingine yeyote. Karibu tulichangie hilo. Again, nime summarize which will happen mtu akituma swali pembeni, but kwa kifupi ni kwamba huyu ni mtumishi, ameandikwa hapo kama ni mtumishi, anafundisha vizuri, ameokoka, ana followers wengi, lakini ana tatizo haya mawili: ana hasira kali mno na ana roho ya kisasi. Ukimcross kidogo anaweza kukuchunia kwa miezi kadhaa, na hata kama mlikuwa mna uswahiba, mnakuja nyumbani kwake, kama baadhi yetu ambao tuna bahati ya kuweza kufika nyumbani kwa Reverend Dr. Reverend Nasua. Sasa unafika pale unakuta anaishia mlangoni tu, anakusikiliza kwa pale kilichokuleta. Ukimwambia kwamba nimekuja katika maombi kama tulifanya zamani, asema tukutane ofisi ya uchungaji, usiingie ndani. Huyu mtu vipi, tunamchukuliaje? Na ni mtumishi na anafanya kazi yake vizuri kabisa. Karibuni tuchangie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri sasa dada Lois.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo, namshukuru Mungu sana kwa hilo swali zuri.
Amen. Nitaanza na Lois afu nitakuja kwa Gladness na kusikia. Karibu.
Mimi kwa upande wangu ninavyofahamu kwamba katika mambo ya wokovu ni kazi ngumu, kwa kuwa mwalimu mchungaji Kapipi, kama mnakumbuka kwamba alipotufundisha habari ya wokovu, nafikiri kuna nani dada Mesa aliuliza swali kwamba wale ambao Mungu Yesu aliwaambia kwamba siwajui, ondokeni hapa. Atasema kwamba tulikuwa tunahubiri, tulikuwa tunawakemea pepo, lakini atasema hawajui. Lakini majibu yalikuja, ukisoma kwenye ile Ezekieli nafikiri kama sijasahau 18 mstari wa 24 kwamba kuna mtu anaweza akawa yuko kwenye wokovu na anaomba na watu wanapona, lakini ana kasoro. Kwa hiyo tuseme tu kwamba huyo mtu anatakiwa akombolewe. Alafu mfano wa huyo ambaye ana hasira, ukisoma kwenye Mwanzo nafikiri 32 habari ya Musa. Musa alikuwa nabii mzuri, lakini alikuwa na hasira. Alikuwa na hasira kwa sababu tu Mungu wetu ni wa rehema. Kama mnakumbuka, alivyowakuta wana wa Israeli wametengeneza yule ndama. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Siwezi kueleza kwa sababu kama mnasoma Biblia mnafahamu kwamba alichoma yale ambao walikuwa wametengeneza ile ndama, alimchoma, alafu ikawa majivu, halafu akaanza kuwanywesha wana wa Israeli, halafu anawaambia kila mtu apange mstari hapa, achukue yale maji, halafu achukue upanga aende, kila akikutana na mtu anamuua. Walikuwa karibia watu 3,000. Kwa hiyo hizi hasira Zinatakiwa kukombolewa, na yeye atakuwa amerithi kutoka labda kwenye ukoo wakati mwingine, na ndio maana ukombozi kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo huwezi kwamba kumlalamikia kwa sababu sio yeye. Huenda amerithi kama vile ambavyo tulifundishwa. Kwa hiyo anatakiwa kukombolewa. Hata pia kuna mchungaji huwa anasema kwamba alikuwa na hasira sana, lakini alimuomba Mungu akamkomboa. Hata siku moja walikaa kwenye kikao wakawa wanamsemea maneno kabisa, lakini hakufanya kitu chochote kwa sababu tayari alikuwa ameshakombolewa. Akashangaa akasema, he, wamekusema hivyo huko kimya? Akasema tayari mimi nilishamaliza na Mungu wangu. Kwa hiyo kitu cha msingi ndio hivyo, ni kukombolewa, kwa sababu leo utaendelea kumwombea pia, lakini kitu cha msingi hawezi kujua kwamba hiyo asili inaweza ikatoka labda kwa mzazi au kwa bibi, maana maandiko yanasema kwamba na wababatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi kile cha tatu mpaka cha nne. Wakati mwingine vitu vya kurithi unakuwa unajua neno kabisa na kusamehe, unajua maana ya kusamehe, lakini ndio hiyo asili inayokuja, unatakiwa ukombozi. Amina.
Amen. Sana sana Lango Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa jibu lako zuri hilo. Na nilikusikia kutoka pale Same, mtumishi wa Mungu Dada Gladness, nikukaribishe. Na kuna mwingine yuko Tanzania hapo, uligundua kwamba nimemute simu yako kwa sababu nilisikia jogo wako ameweka mara mbili, nikaogopa sija kawika mara ya tatu, kwa nikakumute. Dada Gladness, karibu.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Nashukuru sana. Sasa iko hivi, kweli watumishi wengi wamekuwa na hasira, baadhi yao, lakini alafu wengine wamechukua kwamba anapokuwa na hasira anasingizia kwamba naongozwa na Roho Mtakatifu, naongozwa na Roho Mtakatifu. Hakunaga hasira unapokuwa ni mtumishi wa Mungu alafu unatuambia umeongozwa na Roho Mtakatifu. Ni uongo mtupu. Kwanza ukiwa kama mtumishi lazima ujitambue kwamba wewe ni mtumishi, unasimama katika eneo gani, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki. Jambo la kwanza, hasira ya mwanadamu haitendi haki. Sasa ujue kwamba wewe ni mtumishi, ukiwa una hasira ina maana kuna mambo ambayo hutayatendea haki. Hilo la kwanza. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inatuambia hasira ya mwanadamu hukaa kifuani mwa mpumbavu. Mtu mpumbavu siku zote ni mtu amefananishwa kwenye Biblia kama ngano inayotwangwa alafu haichubuki. Ina maana wewe ni mtu wa aina gani unayetwangwa kama ngano alafu hauchubuki? Yani ile ngano haitoi yale maganda, haitoi zile pumba zake. Ina maana wewe ni mgumu kiasi gani, wala hufai kwenye utumishi. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe kabla ya kusema labda kukombolewa, kufanya nini, ndio vitu vingi vimeongelewa. Inawezekana ni shetani aliyoko ndani yake. Mtu wa hivyo kishamgundua, wewe ambaye unaongea naye mara kwa mara, yapaswa nyie kumwombea, sababu kweli kutakuna na roho unakuta anaongozana nayo, aidha kweli amerisi kama alivyotangulia kupita kwamba anawapatiliza maovu ya baba zao, au hapana tu shetani mwenyewe ameamua tu kumwingia, au yeye mwenyewe amejiingizia kwamba ile hasira kwamba ninaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwenye hasira, kwa sababu ukiwa kama mtumishi wa Mungu unatakiwa usamehe kila baada ya nukta tatu. Kama Biblia inasema samehe 7 mara 70, ina maana ni 490. 490 kuganya ni baada ya 3.2 unatakiwa umesamehe. Sasa kama wewe ni mtumishi ambaye huwezi kusamehe, huwezi kusahau, bado utumishi wako una mashaka, kwa sababu kusamehe kwenye Biblia ni lazima, sio ombi. Ni lazima usamehe, sio ombi, ni lazima.
Amen.
Kama ni baada ya nukta tatu. Mungu awabariki.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Tanzania, kwa uchangizi zuri kabisa hilo. Again, kwa sababu hili swali lilikuwa limekuja studio jina Kapuni, sitakuwa na nafasi ya kurudi kwa muuliza swali kupata agano kama ameelewa, kama vile ambavyo unauliza swali lingine ambalo linasema nini maana ya alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe? Nini maana alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikiunganishe?
Na kwenye mabano hapa anasema divorce.
Kaka Jerry, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji Kajuna.
Amen. Mimi naomba unisamehe, naomba unipendelee dakika moja tu, kutokana na ile nani lile swali ambalo limepita la yule mchungaji mwenye hasira. Kitu ambacho mimi nimetaka kusema ni kwamba hasira ni dhambi, kama uzinzi, kama kusengenya, kama kusema uongo, kama dhambi nyingine yoyote. Na sisemi kwamba ni kitu kizuri, lakini ni watumishi wangapi ambao ni wasengenyaji? Ni watumishi wangapi ambao wanafanya uzinzi, wanafanya uasherati? Ni watumishi wangapi ambao wanafanya dhambi nyingine zote? Sema kwa vile labda hizo hazionekani, mara nyingi tunakuwa na tabia ya point finger kwenye vile vitu ambavyo viko obvious. So mimi ambacho nakisema, huyo mama anaweza kuwa kweli ni mtumishi, lakini kama mwanadamu mwingine yoyote au kama mtumishi mwingine yoyote yule anaye struggle na tabia nyingine zozote. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba huyo sio mtumishi, huyo sio hivi. Hapana, ni katika ile struggle, ni katika makuzi ya Ukristo na challenges mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Kila mmoja ana udhaifu wake. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi nitasema kwamba anahitaji tu maombi, kumwombea ili Mungu amuondoe katika hilo, lakini hatuwezi kusema kwamba huyu sio mtumishi. Hapana, kama ingekuwa ni hivyo basi sisi wote hatufai kuwa watumishi, kwa sababu wote tuna madhaifu yetu. Amen.
Amen. Sana sana kwa changizo hilo. Naam, tuendelee, tunasonga mbele katika ile swali jipya.
Amen. Asante.
Amen. Sana sana katika swali jipya lile. Nini maana ya aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe? Na uzuri wa siku ya leo, swali likishakuja ya nyongeza yanakuja faster. So mmoja hapo hapa amesema turudi katika common law marriage, na mwingine anazungumza swala la divorce. Haya, tuchangie hilo. Umeelewaje swala hilo, hiyo statement, aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe? Nini maana yake? Alama ya nyota nambari 6. Karibu mtu yoyote. Nafikiri na chini ya dakika 15 zimebaki, tuchangamke. Aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Naelewa nini ukisikia hivyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dadangu Lois kwa dakika 3.
Sawa, amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya swali hii. Inafahamika kabisa
Ongeza sauti kidogo.
Mungu wetu anachukia kuachana, lakini ukija kwenye habari ya Wakorintho wa kwanza, sikumbuki ni Wakorintho ngapi, Musa aliwaambia kwamba ili kuepukana na tamaa inatakiwa kila mtu awe na mke wake. Sasa kwa sababu ya mioyo yenu migumu, ndio maana unakuta watu wanatafuta talaka. Ila sasa kuna matatizo mengine ambayo yanaweza kukusababisha ukatengana na mwenzako. Sasa unatakiwa kutumia busara na maarifa. Kwa mfano kama labda unapigwa, swala la kupigwa, lakini Mungu anachukia. Sasa hapo inatakiwa labda nyinyi wanandoa kwenda mbele za Mungu kuomba, kuombeana msamaha. Kama ni ngumu, hata kama ukitengana usiende kuolewa mpaka mmoja wapo atakapokufa, kwa sababu ndio hivyo tulivyoulizwa swali lile la mwanzo kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ndio maana unakuta hata watumishi wa Mungu wanakwambia nenda mahakamani kule kwenye sheria za serikali, kwa sababu wao wanafuata sheria. Lakini kwa kiroho hatupaswi kuachana, ila mkitengana mtu asiolewe, ukiolewa tayari umeshazini. Amina.
Amen, amen. Sana sana katika hilo. Na nafikiri tubaki katika engo la kuja nayo dada Lois. Nasema hivyo kwa sababu wanapenda maswala ambayo kidogo yanasababisha watu wakune vichwa vizuri. Sitaki maswali marahisi rahisi. Aliyekuunganisha Mungu mwanadamu akitenganishe.
Mchangiaji wa kwanza anasema kwamba okay fine, kama ikibidi mtengane then iwe hivyo, hutoenda kwenda kuoa tena ama kwenda kuolewa tena mpaka itokee kifo. Tuingie hapo. Kifo kisipotokea, alama ya nyota nambari 6. Nafungua laini yako hivyo. Karibu.
Hello.
Tuchangie hilo, tuchangie hilo. Unasikika vizuri kabisa. Karibu mtumishi wa Mungu Mama Kasha.
Amen, amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. Ninashukuru na ninashukuru pia hata kwa ajili ya watumishi ambao wamechangia hapo, lakini mimi nilikuwa nataka tu nieleze kwamba hata jinsi ambavyo neno la Mungu linavyotuambia katika mambo ambayo Mungu amehusika kufanya, tunatakiwa tusibadilishe chochote. Na kama neno la Mungu linatuambia kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, neno linabaki liko pale pale, kwamba hakuna ruksa yoyote inayoruhusu, yani hakuna kitu chochote kinachoruhusu neno la Mungu yani kuipinga jinsi ambavyo Mungu amesema. Lakini kama jinsi mtumishi wa Mungu mwingine aliyesema hapo kwamba Musa alikuwa katika maelezo ya Musa pale kwamba wengine walikuwa wanafanya hizo vitu vya kutengana kwa sababu ya mioyo yao migumu, na kuna kwingine wamesema kwamba kama mwenzio ni mwasherati, basi Biblia inajieleza iko vizuri. Tusiko mahali ambapo naweza nikasoma Biblia, lakini katika upande wa ndoa, kama huyu mtu alikuwa na maana upande wa ndoa, katika upande wa ndoa kuna vitu ambavyo Biblia imetueleza vizuri kabisa. Kama mwenzio ni mwasherati na umehakikisha kabisa huyu ni mzinzi au mwasherati, una uwezo wa kumsamehe na una uwezo wa kumwacha. Lakini pia neno la Mungu linatuambia kwamba yani Mungu anachukia kuachana. Kwa hiyo kusameheana na kutengeneza ni kuzuri zaidi kuliko kuachana. Na tunapofikia mahali ambapo tuko kwenye madhabahu ya Mungu na tuko mahali ambapo tuko tunaongea maneno ya Mungu na tunaendelea kumtukuza Mungu katika hii madhabahu, hatutaacha kusema kwamba kwa kweli divorce ni kitu kibaya mbele za Mungu. Na ambao wamepitia hatuko tayari kusema kwamba okay, wewe ulifanya hivi, lakini ni I know and I know hata mpaka sasa hivi. Na ndio maana wakati mwingine hata wamama wanaopitia kwenye divorce, wababa wanaopitia kwenye divorce, napenda hata kuwaambia ni vizuri pia wawe wana uwezo wa kuwasaidia wengine ambao kwenye ndoa, maana kuna ambao walipitia hapo na wakagundua kwamba maybe wasingefanya hivyo ingekuwa hivi. Na kuna wengine walipitia hapo hawakupanga kupitia hapo. Kama tulikuwa tumetoa hata mfano wakati tunaombea hili swala la mambo ya divorce katika hii nchi, kuna watu ambao binti ambaye aliachwa tu, hata hana kosa, hajui chochote, mtu ameondoka tu, amesafiri, amekwenda, amepotea, hayupo. So kuna vitu kama hivyo, lakini hata mtu kama huyo pia na yeye yupo akijua kwamba hiki kitu sio kwamba ni kitu ambacho umeenda unasema okay, na sasa mimi nimeamua nimefanya hivi. Lakini katika mapito yote unayopitia ni vizuri tena kwenda mbele za Mungu na kutubu na kumwomba Mungu akusamehe, kwa sababu kweli kile kitu ni Mungu alikiunganisha, na kwamba kama umehusika kwenye kukivunja lazima uje mbele za Mungu kwa kutubu. Na hiyo ndio nilikuwa nataka nieleze vizuri, na naomba nirudi nyuma kidogo kule kidogo, dakika samahani, naomba niongeze dakika kama mbili au tatu kwa kule lile swali la kule nyuma ambalo linaendana tu na hili kwamba
Mbili zitakuwa nzuri zaidi.
kwamba ndoa ni kiapo au tendo la ndoa. Yaani wapendwa, kama jinsi watumishi wa Mungu wengine wote wameeleza, nimeshukuru kwamba wameeleza vizuri sana. Lakini watumishi wa Mungu tunatakiwa tuje tufike mahali kama neno la Mungu linaposema, yaani hatuwezi kukwepa. Kwa kweli kiapo ni muhimu. Unapoapa, unapoenda kanisani na kusema kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, kiapo ni ndoa. Haijalishi umeapia wapi. So we need to be very careful. Ni kiapo, ni ndoa. Na kama uko kwenye ndoa hujafika mahali pa kutengeneza, hata hiyo alosema ya tradition inaenda wapi, tunafahamu kabisa kuna watu wamekaa kwenye ndoa na hawajafunga ndoa kanisani wala mahakamani, lakini kuna wamechukua wazazi wamewaita na wamekaa na wameapa mbele ya wazazi wao.
Kwamba mimi nitamchukua huyu awe mke wangu, nitamchukua huyu. Tukienda tradition, hata sisi tradition za Kichaga zamani ilikuwaga hakuna cha kwenda sijui wapi. Kuna tradition zingine zilikuwaga yani ni kama wanafanya tu hapa, alafu baadaye unakuja kurudishwa kundini kwamba okay, lakini kwa wazazi wamekubali, kwa hiyo sasa hivi turudi kundini. Ndo kama alivyoongea mtumishi mwingine yule pale kwamba unarudi kanisani kutengeneza kwamba sasa hivi mimi nimerudi kanisani, ninaomba pia ndoa yangu ifahamike kwamba hii ni ndoa ya Kikristo au hii ni ndoa ambayo ninataka Mungu aiweke muhuri ili anisaidie. Lakini hatuwezi kusema kwamba wale ambao walifungia kotini au walifungia wapi au wazazi wao, lakini walifika mahali wakaapa kiapo mbele ya mashahidi, haijalishi ni mjomba, shangazi, nani, lakini ulisimama katikati ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji ukaapa kwamba huyu ni hivi na hivi, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Lakini kama wewe umekaa na mtu tu hivi hivi miaka yote umekaa tu, sasa kama unasoma neno la Mungu na unasikia, na si Roho Mtakatifu atakuwa anaongea na wewe, ni vizuri kuliweka wazi mbele za Mungu, uende mbele za mchungaji. Hata uhitaji kwenda mbele ya kanisa zima, mtembelee tu mchungaji. Mchungaji peke yake pale ofisini kwake yuko tayari, mradi tu uwape kile kiapo, uweke hiyo commitment kwamba mimi kweli huyu ni mke wangu, hata kama mlishakaa miaka mingi, lakini unajua kabisa kwamba hapa mimi
Line yako iko hewani? Mama Kasha bado upo?
Hello?
Amen, amen. Upo. Nakusikia. Unanisikia vyema? Unanisikia vizuri?
Samahani.
Amen.
Oya, sasa
Kwanza nikushukuru katika jibu lako, lakini kwa sababu ya muda tumebakiza dakika 2.5 kipindi kiishe. Nafahamu hili swali litakuja kwa watu wengi. Katika jibu lako la mwanzo, wakati una define pale ukazungumza baadhi ya mifano ambapo inatoa avenue ya divorce kuweza kutumika. Mfano uliotoa kwa mfano ni uasherati, kwamba imethibitishwa. Then kama nimekusoma vizuri umesema kwamba at that point, naomba tu nipe jibu la ndio ama hapana, at that point it is okay ulivyosema kwa yule mtu kupata divorce.
neno la Mungu limesema hivi. Na huo mstari ningekuwa niko mahali ambapo nina Biblia ningeusoma. Na ni pale pale ambapo Musa aliposema, yaani mtu asimwache mke wake aidha kwa sababu au hii ya zinaa au hii na hii. Ni pale pale aliposema kwamba imeruhusiwa kwa ajili ya mioyo yenu migumu, lakini mimi sasa hivi huo mstari hauko kwa kichwa na siko mahali ambapo nina Biblia. Nafikiri nitautoa huo mstari.
Okay, kwa hivyo pending quotation yenyewe, understanding ni kwamba hilo likiwa hivyo then divorce itakuwa iko sawa. Sasa muuliza swali anasema kwamba pale pale alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyu anayefanya maamuzi hayo atakuwa amelindwa na andiko ama iko against? Naomba jibu fupi sana kwa sababu ya muda.
Kwa sababu andiko limesema hivyo, lakini kumbuka pia andiko limetuagiza kusamehe kwanza, tusikimbilie huko. Kwa hiyo lakini kwa sababu agizo limesema hivyo, kama hawezi kusamehe akienda huko, mimi kwa upande wangu, mimi sifahamu sana kwenye mambo ya nini, lakini kwa upande wangu kama kweli mtu mwingine ameenda amefanya hivyo na akaona mimi siwezi kufanya hivyo, mimi naona neno la Mungu linamruhusu aondoke, kwa sababu yule aliyefanya hivyo alishavunja hicho Mungu alichokiunga. Kwa sababu kumbukeni, ndoa ni watu wawili, kwa hiyo kuna anayevunja. Kwa hiyo yule anayevunja, huyu mwingine hawezi kukaa bila kusema kwamba okay, kwa sababu mwenzangu amevunja, labda na mimi nimevunja. Hapana, lakini yule alienda kufanya dhambi amevunja. Kwa hiyo huyu mwingine yuko huru.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo, na nafikiri umeweza kusikika na kueleweka vizuri. Kama kuna sababu basi kama alivyosema ataweza kututupia mstari baadaye na tutapata nafasi ya kulijadili. Ukiangalia simu yako basi utagundua kwamba dakika zetu 90 zinatupiga kengele. Tunamshukuru Mungu kwa tumeweza kupata maswali 6 kwa siku ya leo. Katika maswali hayo 6, moja tu ambayo tuweza kulisikia nani ameliuliza, mengine yote yalikuwa kwenye maswali ambayo watu wameomba majina yahifadhiwe. Ilikuwa ni swali la kiapo. Bila kiapo lile tendo, je, ni tendo la ndoa ama ni uasherati? Tulipata swali kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory kuhusu swala la dhabihu ya shukrani ni kitu gani. Tulipata swali kuhusu tofauti kati ya kuomba na kusali, na ilikuwa jina kapuni hilo.
Lilikuwa swali lingine la wale ambao wanahamahama kutoka church moja kwenda nyingine. Je, wokovu wao uko vipi? Na wale ambao wanasali kwa kutokufuatia liturujia. Tulipata swali lingine la mtumishi mwenye hasira na visasi na kadhalika, je, wokovu wake upo vipi? Na swali la mwisho ilikuwa ni swali lile la aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ukisikia hivyo unaelewa vipi? Niwashukuru wote ambao waliweza kuchangia katika maswali hayo 6 na majibu 20 ambayo tumeweza kuyapata ndani ya dakika zetu 90 hizi. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, mtumishi wa Mungu dada Dr. Winnie Jackson kutoka Washington State, mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw kutoka pale Arusha, Bibi Favor kutoka pale Illinois, dadangu Asnati also from Illinois, mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka Dar es Salaam ya Tanzania, Mchungaji Kajuna kutoka pale Ohio, vile vile mtumishi wa Mungu Mama Chacha vile vile kutoka pale Ohio, nimeshakuangalia mwingine dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladness Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, Mama Kasha kutoka pale Alabama, USFA. Nashukuru wote katika hilo. Na kabla hatujatawanyika, basi nitamkaribisha tena kwa mara nyingine baba mzee wa maono wa kanisa letu la Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua ataingia kutoa nasaha zake na vile vile atatuahirisha kipindi kwa sala jioni. Kumbuka basi tusubiri katika matangazo yanayokuja. Karibu Mchungaji Nasua.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai-Mshana, Brother Jerry, Dada Hilda Byabato-Curry na Brother Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya kila wakati. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Jambo la pili, nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote kabisa ambao wameshiriki kuuliza maswali, lakini pia wameshiriki kujibu. Kama tunavyojua, kipindi cha maswali na majibu ni kipindi ambacho watu wengi tunakipenda na huwa tunakisubiri kwa hamu, kwa sababu tunapata nafasi ya kujengana kila mmoja na mwenzake. Kwa Mungu awabariki sana watu wote kwa kuuliza maswali, lakini pia kwenye kushiriki katika kujibu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Jambo la tatu, tutakwenda kwenye declaration, lakini kama kwa bahati mbaya kesho utapatikana katika huduma zetu za siku nzima. Ukumbuke usiku tutakuwa na mkesha saa 4 kamili mpaka saa 8, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi ambaye atahubiri kutokea Tanzania, Afrika. Kwa hiyo tujipange kabisa kwa ajili ya mkesha, na kesho tutaendelea kutangaza zaidi. Basi tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi huu wa tatu, wa nne, na declaration yetu inahusiana na afya, na tunakataa roho ya magonjwa katika nchi ya Marekani. Serikali unakataa katika state yako, na mtu yeyote pale alipo, kama kina spesio zako Canada, unakataa pale Canada, pamoja na kina Siande na wengine walioko Kenya wanakataa roho ya magonjwa Kenya, na kila mtu pale alipo. Kwa tutakwenda kufanya kwa dakika moja, alafu tutakwenda kutoa baraka za mwisho. Bonyeza *6 wakati tunaenda kwenye declaration. Tunataka wote tushiriki kukataa roho ya magonjwa katikati yetu. Ni afadhali adui mzuie akiwa nje kuliko mwache aingie ndani alafu anze kumshughulikia. Ikatae roho ya magonjwa huko nje ili isivamie katika taifa hili, katika state yako na katika ile nchi uliopo. Tuendeni kwa pamoja.
Baba na Mungu unaishi, umesema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja katika wito wako
Nguvu Mungu
watakaloomba, Baba
tukikataa roho ya magonjwa katika
Mungu huishi
umeahidi ya
Baba
maisha
kwamba utafanya.
yetu na Mungu wetu, katika
tunaijua maombi
Baba, leo
jina la Kristo
yetu kila siku.
tunakataa roho ya
tunasogea mbele
Katika jina la Yesu
magonjwa katika
zako,
tunapiga tena kwa ajili ya kukataa
nchi ya Marekani,
tumeungana pamoja
magonjwa, nakataa
tunakataa roho ya magonjwa katika state ya Texas,
kama neno lako linavyosema, tuungane
tushindane na katika
magonjwa
pamoja
viwango ugonjwa katika
tunakataa, magonjwa
tukikataa roho ya
jina la Yesu
yasiwiki,
magonjwa katika
nakataa roho ya
magonjwa
nchi ya
magonjwa,
yasiyojulikana
Tanzania, tukikataa roho ya
nakataa katika jina
magonjwa
magonjwa
la Yesu,
yanayotokea ajali,
katika Afrika, nikikataa roho ya
nakataa roho ya magonjwa katika
tunakataa roho ya magonjwa
magonjwa katika
viwango ugonjwa,
Baba,
madhabahu
nakataa
katika
yangu,
magonjwa ya
taifa hili la Marekani.
kataa roho ya magonjwa kwa watu wote katika jina la
ugonjwa, nakataa katika familia yangu,
Hatukundi
Yesu.
katika uongozi
ambaye Bwana atakuja
Nasimama na neno
wa Umoja
kuomba
lako katika Yeremia
Prayer Line, nakataa
kwa jambo
30 mstari wa
ugonjwa,
lolote la
17,
nakataa, napinga nguvu
Roho Mtakatifu, aidha
hutaturudishia afya yetu.
zote za shetani
kwa sababu anaugua,
Baba, ninang'oa
zishindwe katika jina la Yesu.
aidha kwa sababu ya
magonjwa katika maisha yetu,
Nang'oa, nakataa,
kazi yake,
nang'oa hiyo roho kwa
naangamiza,
aidha kwa sababu ya
watoto,
napoteza,
umri wake,
nang'oa kwa wamama, nang'oa
nang'oa hiyo roho juu ya
aidha kwa
kwa
watoto
sababu ya
vijana,
wangu, juu ya
kitakiri.
naing'oa kwa
wazazi wangu,
Bwana
wababa, nang'oa kwa watoto,
juu ya ndugu zangu, juu ya familia
Tena neno lako
katika maisha
kwamba
yangu na ukoo wangu
kwamba
ya aliye hai,
katika jina la Yesu.
kupona katika
Nang'oa
madaktari na manesi na
jina la Yesu.
roho yote ya
watu
Asante kwa
magonjwa,
wote
maombi
nakataa
wanaohusika na afya zetu
wewe.
katika jina la Yesu, naivua
tunawaweka mikononi mwako.
kwamba sisi
Wewe ni Mungu.
katika jina la Yesu.
aibu yetu udhaifu
Shetani laaniwa,
Baba, nasema
Inama
wetu,
asante kwa
hataubeba namna
Roho
maombi
yoyote ile.
Mtakatifu,
yako.
yetu
Weka afya
shuka mahali hapa
Katika jina la Yesu
Baba,
Mungu, natuma
tunapinga roho ya magonjwa,
Mtakatifu haiwezi
nguvu
naifuta roho ya
tunatamka
na
katika jina la Yesu
afya na
roho ya
Kristo
thamani
mamlaka yote
aliye hai.
magonjwa ya
kwamba nakataa
Tunakupenda
Bwana, kwa kila eneo la
magonjwa katika state ya Georgia,
Mungu
maisha yetu Bwana.
nakataa
ahadi zako ni kweli na
Baba,
Asante kwa uponyaji,
magonjwa katika state
ahadi zako
asante kwa
ambako watoto
zimeshuhudiwa na
uponyaji,
wangu,
kuthibitishwa.
asante kwa
Umesema tukipatana
nakataa
afya njema ya
tutapata,
roho ya
Bwana ambayo
na
shetani
umetupa katika
tukipatana katika
pia katika
jina la Yesu.
jina la Yesu
jina la Yesu.
Asante kwa
Nakataa
aliye hai.
uzima,
vita, nakataa
Baba,
asante kwa afya,
magonjwa
nakushukuru.
asante kwa baraka katika maisha
Amen.
nakataa katika jina la Yesu.
hii Bwana.
Nakataa
Amen.
Asante sana kwa uponyaji na kushukuru na kubariki katika jina la Yesu.
hiyo roho, haina mamlaka jina la Yesu.
Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake siku zote ni kweli na amini, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutufungia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Tunawashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa dakika zetu 90 za kipindi chako cha 4 kwa mwaka huu cha Q&A. Kipindi kijacho kutoka tarehe 25 kwa time calendar ya huku Marekani, ambayo itakuwa tarehe 26 mwezi ule wa 5, katika itakuwa kipindi chetu cha 5 cha Q&A. Again, tunawashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja. Wiki ijayo tutaanza somo jipya. Itakuwa ni series nyingine katika yale masomo ambayo mlikuwa mmeomba tutafute walimu tuweze kupata kufundishwa pamoja, na title ya somo lijalo, somo jipya, itakuwa ni umuhimu wa kutano. Umuhimu wa kutano, na tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwandaa na tutegemea kwamba tutakuwa naye mtumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Mchungaji Elia Mwakatumbila, sorry. Itakuwa wiki ijayo, flight itumwa baadaye kidogo, tafadhali tukutane kule. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa sana makanisa ya Umoja. Tukutane tena Alhamisi ijayo katika kipindi hicho, na kumbuka basi prayer line itakuwa hewani kama kawaida asubuhi saa 12 za alfajiri, katika time za pale Texas saa 12 asubuhi, katika kipindi cha prayer line. Kumbuka basi weekend inapokuja tunakuwa na vipindi vyetu vya outreach. Kuwa tayari kwa matangazo yatakayokuja kesho yakikutaarifu au muda gani watakuwa hewani. Kuna session moja nzuri kabisa ambayo imeandaliwa na imani kabisa kwamba wote tutapata nafasi ya kuweza kuwepo pale. Kumbuka vipindi vyetu vingine vya Umoja Children Ministry ambao vile vile vinafanyika siku za Jumamosi. Kwa hiyo kwa wale ambao una kawaida kuingia katika kipindi hiki tu, vipindi vingine unavimisi, inawezekana unamisi haya matangazo ambayo tutajaribu kukupa kwa muda huu. Tafadhali tenga muda wako, tafadhali angalia kundi lako la Umoja la WhatsApp ili uweze kupata matangazo haya. Na kwa wale ambao unasikiza matangazo haya ama recording hii baadaye katika channel yetu ile ya YouTube, tunashukuru kuweza kuwa pamoja nasi. Kumbuka basi ni Umoja Bible Study channel katika ile channel ya YouTube. Subscribe pale na kumbuka kujiunga nasi katika vipindi vyetu vya live ili uweze kupata nafasi ya wewe kupata kuuliza maswali vile vile. Inawezekana unasikiliza kipindi hiki sasa baadaye na hujapata nafasi ya kuweza kuuliza swali. Kwa hivyo tukutane. Tembea katika tovuti yetu au umojachurches.org, umojachurches.org kwa utaratibu mzima wa vipindi vyetu vyote vya prayer line, Bible study, Children Ministry na kadhalika.
Kwa niaba ya wenzangu wote wa Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.